Huyu Karinda na Ruku wametuma hapa askari 1000 ati watuuzie uoga. Mtanunua uoga? Mtanunua uoga? Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa mlimani, nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Mimi kama kiongozi wenu nimekuja hapa kusaidia nyinyi. Kuanzia leo nitakaa hapa Mbeere North mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Harambee! Harambee! Na kura itakuwa namna hii. Karinda anataka wakiwa na Ruku watume wakora kutoka Nairobi, kutoka Kisii na kutoka Teso pahali ameolewa. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi upigwe. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga, waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao. Neguo, neguo. Alafu vijana wote between the age of 18 to 35 wabaki nje ya pole, wafike saa 11. Vijana ndio watakuwa wa kwanza kupiga kura. Vijana mkimaliza kupiga kura, mlinde wazee na wamama wapige kura. Tumekubaliana? Alafu vijana wote wa Mbeere wa mwaka 18 mpaka 35 years, mimi natoa amri ya jamii, nyinyi vijana ndio askari yetu ya jamii yetu. Na nyinyi vijana 18 to 35 ni kazi yenu mkae hapo kwa polling station mpaka jioni, kura ihesabiwe, asoko wasiibe kura yetu. Vijana mpo? Vijana mpo? Amri nimetoa sijatoa? Amri nimetoa sijatoa? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ mwaigua hihi? Andũ aitũ nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Nĩ mũkũgitĩra gĩtĩo kĩa nyũmba ĩno itũ? Mtakubali Karinda atuletee mtu hapa na nguvu? Mtafukuza Karinda? Karinda ni one term, si one term? Wangapi wanasema Karinda aende, Karinda aende? Karinda. Harambee! Harambee! Sasa wacha nipatie mzee wetu Kivuti amsalimie, aseme machache, apatie wengine tukianzia na Karish kwa sababu tunaenda mkutano ingine ishara. Mimi niko area. Hoete oraro kwa muturi umuthi. Ndoka guku ni muke gwa gukoma. Ni mukuhe gwa gukoma. Ni mukuhe gwa gukoma. Na gĩa kuria. Mũkũndugĩra kĩ? Yeah? Ate? Ate kĩ? Ate ngũkũ? Abana ndikwenda ngũkũ. Ndĩrenda irio cia kienyeji. Mwena cio? Mimi niko area na ngauma gũkũ Karish ehĩtithio nĩguo njikare gũkũ. Mzee wetu wa heshima Mheshimiwa Lenny Kivuti.
Haya, haya. Harambee! Harambee! Andu akwa kabugua kanyamo muyaro. Muyaro ringi. Ni mukwigua murio mukiona Riggy G Deputy President anawingia eva.
Deputy President wingi wetagwa Kalonzo Musyoka. Aurire ko? Your Excellency Eugene ako wapi? 1 minute. Kana twambe tuigue Karish? Hapana, wega twambe tuigue wa mundu. Riggy G ndiye alikuwa deputy president recently, na huyu alikuwa vice president hapo mbele. Anaitwa Cousin.
Sawa. I think I better finish with them now. Asante watu wetu wa Mbeere North. Moriaro. Mwaseo. Inyu mwebulanite bao nasai. Vaya ti mumoni. Wamabukase. Wamabusi kuroe. Tweyamwe twe kendo kama ka twe kendo kama. Alama kuwa kiungo naye na kwako yolo. I hear all of it. Kwa hivyo toko mwisoba. Tumwisobe. Vakabubwani. Eta kabubwani. Anata kabubwa. Kabubwa lakini kekamba kabubwani. Andu makabubwani emu nyubia mwana ko ya Karish. Alama kasema mwenye bakoko yolo. Tuna sababu nyingi. Sababu nyingi kwamba huyu mtu anaitwa Ruto ameharibu nchi, na ndio mimi na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Wamalwa kutoka Ikoingo na Ntaka Mokoro Linturi kutoka Meru na ukoza brother Lenny na JB Muturi, tumekuja tuwaulize kwa heshima, mufunze Ruto funzo moja kwa kumchagua huyu Karish. Mko tayari? Harambee! Kumbe nyinyi ni one term. One term maana yake ni Ruto atoke aende akiendaga. Samna gani? Harambee! Kwa hivyo huyu ni kijana yangu huyu sasa. Karish. Hebu Karish angalia, ukichaguliwa unaona ile milima huko Mwingi North. Hapa tu Thagana ndiye anapitia hapo katikati. Hapo chini ni Kase. Hawa watu ni wako. Kuja chunga, tusaidie Riggy G na ndugu zetu hawa, tufukuze mtu anaitwa Kaongo, Kasongo. Juzi ameshinda Kitui siku 4, analala Kitui. Na kule Kitui anaambia watu kujeni. Mkamba yote pale wametajirika. 4,000, 3,000. Juzi amepita akitoka kuelekea Mombasa jana akaambiwa one term. Akaambiwa one term. Alafu anaenda anatukana Wakamba akasema nyinyi kina Kalonzo hamuna akili. Ukiniangalia Ruto na Kalonzo nani hana akili? Tikasongo. Tikasongo. Miaka yote hiyo tulisaidiana na Kibaki. Yeye Ruto mwenyewe alimsaidia akiwekwa kamba hapa na koti ya dunia nzima. Nikamtoa, nikamsaidia. Sikujua kwamba ni mtu wa kuja kuharibu heshima, watu wa kutoa amri watoto wapigwe risasi kwa miguu. Hebu fikiria mtu anasema watoto wapigwe lakini hapa nafurahi, hata hapa Kabubua polisi hawajui huku. Tumeacha mapolisi kule, tumeacha polisi Kanywa Bora. Wengine wanabeba mabunduki huko hawajui. Mjipigie makofi, nyinyi ni watu ajabu. Nyinyi wako muhitaji polisi kwa sababu nyinyi ni wangwana na nyinyi ni jeshi ya kukomboa Kenya. Mahali Kenya imefika ni kukomboa. We mwenyewe ujiamini kwamba utakomboa Kenya, hautauza kura yako, hautanunuliwa. Ukiletewa hiyo soko, Riggy G alikuwa anasema hii soko kiosk ingefungwa leo, anafanya public participation, lakini anasema ongeza siku zingine 3, waleta hata pesa zaidi. Tayari Ruto ametumia zaidi ya milioni 300 kuonga watu wa Mbeere North, na hiyo ni pesa yenu. Kuleni na msiseme asante. Mkiona watu wanaharibu heshima ya na lazima sasa tuokoe watoto wetu wasipigwe risasi.
Hapa kuna kijana mdogo anaitwa Mbili Mwangi. Mnamkumbuka Mbili? Baba yake alikuja mpaka kotini. Tulikuwa na Eugene kwa mahakama. Baba ya Billy Mwangi, huyu kijana huyu mdogo hapa. Kijana mdogo huyu Mbili, pengine usimame uonekane. Alikuwa ameshikwa kwa nguvu, akawekwa kwa boot ya police car ile inaitwa Subaru, anazungushwa kila mahali. Mzazi akasikia watoto, mahakama imetoa amri watoto wapelekwe kwa mahakama na hii idara ya polisi. Mzee Mwangi akatoka Embu mpaka Nairobi, akafika kwa mahakama, akauliza, wapi mtoto yangu? Ruto, mimi nikuja kutafuta, mnisaidie mtoto wangu ako wapi? Huyo ni president kweli? Anayeshika watoto wa watu alafu anatoa